Mwanangu Nuru, ninakuomba upambane tena upambane. Hakuna jambo lisiyokuwa na changamoto. Mwanangu Nuru, naomba upambane.
Sawa mama, mimi nitapambana tena nitapambana. Mama, mimi nakupenda sana. Tambua upendo wangu hauwezi kuelezeka kwako.
Mwanangu Nuru, ninakuomba uwe jasiri, ujipe moyo ili lile unalotaka kulifanya na ufanikishe.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitapambana, ondoa hofu.
Safi sana mwanangu, nami najivunia kuwa na mwanangu shujaa. Ninakupenda mwanangu. Kama ni kufa, kila mtu ameandikiwa. Ninakuomba mwanangu, hebu pambana.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mimi kesho nitaianza safari hiyo. Naomba nikutakie usiku mwema.
Asante sana mwanangu, ninashukuru.
Lazima nipambane ili niweze kuokoa kijiji changu na kumuokoa mamangu pia. Mimi Nuru, inanipasa nipambane. Mimi Nuru ni shujaa wa kike. Ni bora kufa kuliko kuishi nikiwa naogopa. Ni jukumu langu kwa sasa.
Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa. Kalumundu.
Mama, mimi naenda.
Kalumundu. Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa.
Nuru mwanangu, nakupa fimbo hii. Baba yako alikuwa ni shujaa sana. Ninakuomba na wewe ukawe shujaa ili uweze kuokoa kijiji na wanakijiji. Mwanangu Nuru, ninajua wewe ni shujaa, huko uendapo na utaenda utarudi. Mwanangu Nuru, ninakupa fimbo hii ukaitumie kadiri ya uwezo wako kama alivyokuwa anaitumia baba yako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na imani nitapambana, nitaenda na nitarudi nikiwa salama. Nipo kwa ajili ya kijiji, nipo pia kwa ajili yako mamangu.
Mwanangu, nitafurahi sana kama utaenda kupambana kwa ajili ya kijiji, pia kwa ajili ya wanakijiji, pia na mimi mama yako. Na kwamba mwanangu Nuru ukapambane, nitafurahi sana. Huenda pengine hata homa niliyokuwa nayo ikatoka.
Sawa mama, mimi naenda.
Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa. Kalumundu uwa. Kalumundu.
Nuru, wewe sio shujaa peke yako, hata mimi ni shujaa. Naweza kwenda kupambana pamoja na wewe kwa ajili ya kuokoa kijiji pamoja na kuokoa uhai wa mama yako.
Jaka, kwa nini wewe? Hapa kijijini watu wote hawaamini kuhusu mambo ya mila. Kwa nini wewe itokee tu unaniambia mimi nataka nikusaidie? Jaka, kama kuna mpango wa kufelisha safari yangu, naomba uishie hapo hapo na uondoke.
Nuru, mimi ni jasiri na wewe ni jasiri. Ninachokisema namaanisha, na uchungu na kijiji changu. Ninachohitaji tupambane kwa ajili ya kuokoa kijiji.
Jaka, sawa. Kama unachokisema unamaanisha, naomba usiwe kikwazo kabisa kwenye safari yangu. Naomba tuongozane.
Ha, ondoa shaka kuhusu hilo. Twende tupambane.
Kalumundu uwa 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 uwa.
Jaka, mimi wewe nakufahamu vizuri sana kuliko tunavyojifahamu wewe. Jaka, wewe ni mwoga sana. Wewe ni mwoga tu kama wewe wengine. Eti leo kisa mwanamke unataka ukapoteza wewe wako huu? Jaka, nakuomba mimi rafiki yako, turudi Jaka, tukapambane tu maisha mengine Jaka.
Chris, kitu ambacho nakifanya Nuru ni kwa ajili ya kijiji. Na mimi kitu ambacho nataka kukifanya ni kwa ajili ya kijiji. Na nimeamua kuungana na Nuru kwa ajili ya kuokoa kijiji. Chris, kama ulikuwa na malengo ya kuja kunikatisha tamaa nisingie kwenye msitu wa Lugoba, Naomba tu ugaili kwa sababu natamani nitapotoka kwenye msitu wa Lugoba kijiji changu kiwe salama. Chris, unaelewa matatizo yapo mengi sana hapa kijijini. Kwa hiyo naomba usinizuie.
Jaka, wewe mwenyewe unaijua historia ya ule msitu. Hakuna mtu akaingia kule akatoka salama Jaka. Samahani Jaka, nakuomba mimi rafiki yako turudi tukapambane. Umri wako bado kupambania kijiji. Wazee wapo wametulia. Wewe ni nani Jaka? Mimi nakuomba rafiki yako tu tukapambanie maisha. Umri wetu bado, tupambanie maisha yetu kwanza Jaka.
Chris, kitu ambacho unakiongea sio kwamba ukisikii, ni unakisikia. Kama wazee wameshindwa kuokoa kijiji, sisi ni wakati wetu. Kama nitaenda kufa, basi nitakuwa nimekufa kwa ajili ya kijiji.
Kalumundu uwa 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 uwa. Kalumundu uwa uwa uwa. Kalumundu uwa uwa uwa. Kalumundu.
Nuru, huko msituni tunakoenda, kama tukitoka salama, nitakupa ng'ombe huyu mmoja, na kama nikifa, naomba usinile nyama, maana huko msituni kuna njaa na hatuna chakula.
Jaka bana, hebu tuachane na hayo. Inabidi tuingie msituni tuweze kutafuta dawa ili tukasaidia kijiji na kumsaidia mamangu.
Sawa, ni jukumu letu kupambana, na sisi ni watu wawili ambao tumeamua kujitolea kwa ajili ya kijiji.
Sawa, tuondoke. Wakati mwingine njia ya matumaini hupitia kivuli cha mauti, lakini moyo wa ukweli hauogopi giza.
Babu. Mimi napenda sana kula babu. Umefika?
Sawa babu. Lakini mimi nataka kujua kuhusu hadithi ya msitu wa Lugoba.
Ah, msitu wa Lugoba. Msitu wa Lugoba ukoje? Msitu wa Lugoba ni wa zamani sana. Wazee wa zamani waliweka msitu ule, lakini sasa si watoto tulikuwa tunacheza mle. Tunacheza, tunacheza. Lakini walisahau kitu kimoja. Kukitengeneza vizuri. Saa hizi ule msitu wa Lugoba hauingiliki. Ukiingia unapotelea huko huko babu, unajua? Unaingia unapotelea huko huko, ule msitu hauingiliki. Nakwambia hiyo.
Nesu, namjua yule kijana anaitwa Tumaini.
Ndio namjua.
Tumaini anataka kuingia kwenye msitu wa Lugoba.
Umwambie kwamba Tumaini akiingia ule msitu wa Lugoba anapotelea huko huko. Dawa ipo ndio, mti wa dawa kutengeneza, yani wa kutibu watu. Sio wa kijijini kimoja tu, vijiji vingi. Lakini sasa akiingia kule anapotelea huko.
Kifo. Mjukuu wangu Nuru, sisi ni wazee wa kijiji, tunajivunia kuwa wewe ni jasiri. Mjukuu wangu Nuru, mimi nataka kujua ni nani aliyekutuma.
Hapana, mimi sijatumwa. Ila kuna mambo ambayo yanaendelea hapa kijijini ambayo siyaelewi kabisa. Nikajaribu kufuatilia ili nijue sababu na chanzo. Baada ya kufuatilia nikakutana na mzee mmoja, akanishauri, akanambia kwamba kuna msitu unaitwa Lugoba. Na jibu la hayo yote linapatikana kwenye msitu wa Lugoba. Kwa hiyo hapa sasa hivi nipo kwenye maandalizi ya kuelekea huko.
Mjukuu wangu, wewe ni jasiri sana, na Mungu aendelee kulinda, na Mungu aendelee kukuzidishia nguvu. Mjukuu wangu, kuingia kwenye msitu wa Lugoba, mimi mjukuu wangu nakupongeza. Umekuwa jasiri. Mimi kama mzee Sambala nimependezwa sana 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 mjukuu wangu, na Mungu aendelee kukuongezea siku za kuishi. Mimi naamini utarudi Kwenda msitu wa Lugoba, kuna baadhi ya vijana wapo kijijini hapa, tunapishana mitaani humu, wakatikisa embe za watu, wakatikisa parachichi, wakagusa ndizi za watu. Mjukuu wangu, uende kwenye msitu wa Lugoba, umejitahidi, umewashinda na vijana. Na kupongeza na kupongeza na kupongeza na kupongeza.